Another beautiful day kutokea hapa Giraffe Hotel. Kama kawaida, mimi naitwa Chris Favors and of course leo niko na Feza, Feza Kessy. You already know. Feza, mambo?
Poa, mambo.
Fresh mzima.
Yeah, mzima kabisa.
Kwanza kabla hujaanza kupiga mastori, nikwambia umependeza, though kuna vitu nitakuja kuuliza baadaye about your closet stuff na nini.
Asante.
Oh yeah?
Yeah.
Naam, before sianze kupiga mastori na Feza, naomba nimpe shout out kwanza Debbie Mitumba Classic kwa kuhakikisha basi anasimamia zoezi la uvaaji wangu wakati wote kabisa na kunifanya nionekane fresh. Nimedamshi kama mnavyosema watoto siku hizi, sasa nimedamshi kama Feza hapa. Kudamshi sio kupendeza.
Nadhani.
Oh yeah. Yeah, nimedamshi, nenda pale Debbie, wapo Victoria, barabara kuelekea Kairuki Hospital. Kajipatie kile kitu ambacho unafikiri wewe kinakufaa katika swala zima la uvaaji. Lakini kwa masuala mengine sijui ya malazi, kula na vitu kama hivyo hapo, sogea hapa Giraffe Hotel kuhakikisha basi unapata huduma hizo kwa uzuri na wahudumu ambao kidogo wana hadhi na kuhudumia the way vile unahitaji, au sio? Feza,
Yes.
kwanza nikupe hongera kwa sababu nilikuwa nasikiliza nyimbo yako ya mwisho, Simple. The song is amazing.
Asante sana.
And nilikuwa naangalia the video, I was like, damn, seriously? Kwa sababu ona mwishoni ile video is like yule jamaa na umemkamata yule jamaa na mwanadada and then mwisho siku umewacha kama wajizike wenyewe. Ile ilikuwaje?
Sijaacha wajizike, nimewazika. I think sometimes tunataka vitu viwe very literal. Watu wanataka kitu kiwe kina mwanzo mwisho, hawataki kubaki na imagination. Kwa hiyo but I like that. Kwa hiyo inamaanisha walijizika au wamesahau au wamenini. So yeah, hawakujizika lakini.
Of course ito swali ambalo nilikuwa naniuliza, nimeangalia video mpaka mwisho na kuta yule dada anachimba nini, it's like kama anachimba ndo kaburi na nini. Kwa yule jamaa ndo alikuwa anakuumiza sasa. Na yule ndo wanasema ni mchepuko.
Right, mdamshi wake au
Kudamshi sio kupendeza.
mchepuko wake.
Mchepuko.
Yeah.
Oh yeah, nice. Nyimbo ya Simple ni moja, bonge moja la ngoma and I do appreciate you.
Asante sana.
Yeah. Now kwanza nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu I know kwamba wewe ni mtangazaji and then unafanya music at the same time. Nataka kufahamu as a presenter, au sio? Unafuko kwenye media, unafanya mziki. Kuna tofauti gani ama kuna kipi ambacho unahisi kinaongezeka na kinapungua kwenye career yako ya muziki ukiacha mambo ya utangazaji?
Kinachoongezeka I believe ni kwamba unajifunza vitu vingi kuhusu media, unapata contacts na kujuana na watu wengi ambao wako kwenye industry, ambao wanaizunguka industry, maana mziki haijasimama kama tu msanii mwenyewe, kuna mambo mengi around it. Kwa hiyo I think hiyo ndo advantage. Disadvantage ni kwamba kwanza unakuwa hupati, inaitwaje, support sana kwenye media hizo hizo, kwa sababu unakuta labda wengine wanadhania kwa sababu uko media fulani utakuwa unapata push sana pale, so we can relax, au hiyo media yenye upo hawataki kukupa kipaumbele, wataonekana kama vile wanakupendelea, kwa hiyo na wao wana relax. Kwa hiyo inakuwa ni struggle kwa sababu unakuwa kama vile oh my gosh, and then nje ukiangalia like supporters wako na fans are like, ah, kwa hiyo ni mtangazaji, ni mwanamuziki, mbona haelewi, amebase wapi? Kwa hiyo unakuta hizo ndo changamoto na disadvantage unaweza kusema, yeah.
So sometimes hata kwenye show unaogopa kupiga nyimbo yako kusema watu wanasema unajibeba na nini.
Exactly.
Oh yeah.
Hivyo, yeah.
Nice. Nafahamu vile vile wewe ni dancer kabla ya kufanya mziki, plus your stuff za kwenda Big Brother umerudi na nini, drama drama zimeendelea mara Botswana mara wapi. End of the day uko Bongo tena nyumbani na nini. Una plan yote labda ya kuendeleza talent yako ya dancing na nini?
I think ningekuwa labda nchi fulani ambao dancing inachukuliwa very seriously, yes, ningekuwa nimeshaendeleza, but I think Bongo bado. Kama tu kuwa mwanamuziki ni kitu ambao bado watu wanaiona kama unaweza ukapata rough idea dancers wanachukuliwa vipi. Unajua nchi zingine dancers ni watu muhimu sana na wana mshahara na wana agents, wana vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ni kama ningekuwa kuna mfumo mzuri, I would have probably ningeendeleza hiyo, yeah.
Na vipi inatokea shavu sasa hivi labda star yote wa muziki anataka uwe dancer kwenye video yake? Can you do that?
Hey, it's all about the money.
Oh yeah.
Hey, yani ukifika pesa freshi, why not?
Na star gani labda unaweza akikuita leo kugusa bwana Feza hisia na kuhitaji, yani hivyo sina hela ila naomba tu just do this for free. Star gani unaweza kumfanyia kitu kama hicho?
Nadhani naweza nikasema Chege.
Kimuondoa Vanessa, lakini simtaje Vanessa.
Aya, Chege, lazima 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 nimtaje Chege na lazima nimtaje Nick wa Pili. Just because ni watu ambao wamenisupport kwenye mziki wangu na kwenye career yangu. Star mwingine itabidi tu anilipe kwa kweli, kwa sababu tunasaidiana au
Safi kweli, Mchaga, right? Mchaga nao unaendeleza mpaka hapa. So kwa sababu Chege nao umefanya naye wimbo wa Sanuka and then Nick wa Pili ni Kaa Kijanja.
Kaa Kijanja, yes.
Nyimbo ya Kijanja is nyimbo ambayo inanipaga vibe sana. Most of the time nikiwa na feel kama nahitaji energy, unajua kufanya kitu, nasikiliza Kaa Kijanja. Congratulations bwana, ngoma zako kali sana.
Asante sana.
Nimekuwa nikifuatilia mziki wako tangia umeanza, Feza. And naweza kusema kwa namna moja au nyingine mziki wako it's like kama una tafsiri maisha yako. Umeona? Ulianza na wimbo wa kwanza ulikuwa unaita nyimbo gani kwanza, let me see it. Amani ya Moyo, right? Amani ya Moyo, then ukaja My Papa, si ndio? My Papa, after hapo ukaja Walete. Sanuka, Sanuka, then Walete. Walete ikatoka Kaa Kijanja, Kaa Kijanja, right now is Simple. So nikiangalia it's like unatengeneza kama ni series. Ukitoa My Papa kidogo ni nyimbo ambayo ilikuwa inaonekana tofauti. Lakini nyimbo zote hizi kama zinajibizana. Hii itamjibu huyu and then hii inatengeneza kama series ya maisha yako. Hii ikoje?
Nyimbo yangu ya kwanza kidogo naweza sema ndio ilikuwa tofauti kwa sababu sikuiandika, sikuwa included kwenye the creative process kabisa. At that point nilikuwa kwenye management. Kwa hiyo ilikuja kama ilivyo, mimi nilikuwa kazi yangu ni kuimba tu. Lakini baada ya hapo kuanzia My Papa mpaka Simple, unaweza kusema ni life story, vitu ambavyo napitia, changamoto ninazopitia, napendaga kuziweka kwenye music kwa sababu inakuwa kama it's therapy for me. And of course kama unavyosema Kaa Kijanja inakuwa inakupa boost. Unajua sometimes in life unahitaji tu ile boost, mtu kukuambia kwamba don't give up na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta yeah, that's napenda muziki yangu iwe na message, at the same time watu waweze ku learn from it, na at the same time watu wawe entertained. Yeah.
Nice. Nafahamu vile vile nilikwambia mara ya kwanza simtaje Vanessa kwa sababu I know ni washikaji sana wewe na Vanessa.
Yeah.
Na kitu nataka kufahamu kwa sababu unajua Vanessa nao naona kidogo amepiga step kwenye muziki and Afrika inamzungumza Vanessa, Tanzania inamzungumza Vanessa.
Sana.
Vanessa vile vile ana lebo ambayo ni ile Mdee Music. Nilitegemea baada ya kuanzisha lebo kutokana na ushikaji na nini, nilitegemea kumuona Feza ni miongoni mwa wasanii ambao wanaweza kuwa signed under Mdee Music. Imekuwaje?
Hatujazungumzia, unajua mi na V were like mostly friends yani tuko kama sisters. Kwa hiyo unakuta when we talk mazungumzo ni tofauti zaidi ya watu wanavyo hope for. Kwa hiyo mara nyingi hatuzungumzia hata mziki kama sisi. We normally talk about changamoto, we normally talk about relationships na family. Jamani, my brother, my mama, hivyo. Hizo ndo conversations zetu. Hatujakaa chini tukasema maybe we should look into business na vitu kama hivyo, no. Kwa hiyo hatujai kuizungumzia kabisa at all.
Unaupa nafasi gani mziki katika maisha yako kiujumla? Ni katika vitu ambavyo unavipa kipaumbele. Nataka kuona nafasi ya mziki kwenye maisha yako.
Mziki niko kwenye nafasi ya juu sana. Ukiacha na kwamba mimi ni mama, music is really my passion. Ni kitu ambacho naipenda na ndo nilikuwa nataka iwe my only source of income, lakini unfortunately mziki inakuja na investment kubwa sana. This is something labda watu wengi ambao hawajui. Natakiwa uwe na hela kupromote mziki wako, kuingia studio, kufanya videos, especially kama bado jina lako haijakuwa kubwa. The behind making a star or making a great musician costs so much money. Kwa hiyo unakuta sometimes mtu anasema labda Feza iko serious, labda ana vitu vingine vinamuingizia hela, hii anafanya kama hobby. No, unakuta ni kwamba tu hamna right investment iliyowekwa au hamna the right team. Kwa hiyo it takes long, inachukua muda.
Of course umeongea kitu, nimepita kwenye wimbo wako huu mpya Simple kwenye comments za YouTube. Sidhani kama umepita. Kuna zaidi ya comments 34 I think. Nimekuta kuna mdada I say ni ka comment ambayo anasema kwamba unafanya mziki mzuri lakini I don't know why, maybe ni promo au inakuwaje, kwa sababu tukisikiza ni ngoma kali lakini unakuta zile haziwi, yani haziingii kwa hazipokelewi vile kama ambavyo tunakuta watu wengine wanafanya nyimbo tu za kawaida lakini zinakuwa juu sana. That's why nikakuuliza swala la Mdee Music kwa sababu naamini Mdee ni kidogo management yake inajiweza na iko vizuri. So maybe unaweza kufikiria hiyo kitu muongee na Vanessa.
Maybe unaweza kumuuliza Vanessa kwa sababu yeye ndo mwenye label.
Oh yeah? Kwani hujamgusia hata siku moja?
No, hatujai kuzungumzia kabisa.
Oh yeah?
Yeah.
Nice. Na wewe unafikiria labda ni ukiacha masuala ya hela na nini, Unafikiri sasa hivi ni kipi ambacho kitu ambacho unaweza kukiongeza kikaboost muziki wako kwa wewe kama Feza?
In actual fact, labda tu ni kubadilisha mtazamo ya supporters wanavyoview mziki. I feel like duniani kote mziki lazima unahitaji hela na push fulani na influence kupush mziki wako. But ukiangalia labda tofauti ya Tanzania na nchi zingine ni sisi tumekaa kusupport aina fulani tu ya njia. Let's say kama njia ni ya kiki tunaenda nayo, au kama njia hii nyimbo ndo tunaisikia tu labda kwenye radios tunaenda nayo, whether hivyo yani tumekremisha. Lakini ukiangalia nchi zingine kuna wasanii tofauti na wengi, kila mmoja anakuwa ana shows yake, kwa mfano nitoa example like Rick Ross, kabla sisi hatujamjua he was very big in the US kwa sababu alikuwa ana support, let's say mimi ni wa Arusha, natakiwa nikisema leo labda nina show Arusha nisikose hata like 5,000 10,000 people because they support their own, kabla hata sijafika Dar, like Mwanza, Morogoro hivyo. Kwa hiyo I think tukianza kutengeneza kwamba tusitegemee sana like let's say media au tusitegemee sana radio play or TV play, tutegemee pia watu ambao wanakusikiliza mtaani and you can grow that way. I think labda sisi wenyewe kama wasanii tunaweza tukajitahidi kupush zaidi kistyle hiyo, yeah. Kwa sababu sio kila mtu ambaye ana kiki, sio kila mtu ambayo let's say ana super talent, lakini I believe kwamba kila mtu ana, kama unavyosema huyo dada alioandika YouTube ni mtu ambao na yeye ni inaonekana ni supporter wangu na haelewi nakwama wapi.
Anaonekana ni big fan wako.
Exactly, lakini anaona hivi dada anakwama wapi, you know what I mean? Kwa hiyo sometimes pia tuwe wa kweli, tuzungumze, tusije tukaonekana kwamba celebrities, oh we got it under control, I'm a star, da da da. Sometimes tuongee pia na supporters wetu wajue kwamba pia sisi tunapitia changamoto nyingi, yeah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.